Katika maisha wote ni wasafiri, na katika haya maisha ya kawaida vitu vizuri huwa havidumu, vitu vizuri huwa havidumu kabisa. Ukiangalia kwa makini kifo cha Job Ndugai, ukiangalia kwa makini kifo cha John Pombe Magufuli, hawa ni watu ambao walikuwa ni wazalendo wa kweli kabisa kwenye taifa hili, na hili niweze kusema linaweza likawa ni pigo kwa Watanzania wote, hasa wale wenye mapenzi mema na taifa hili la Tanzania. Ikumbukwe wazi watu hawa wawili, kwa nini nazungumzia habari ya John Pombe Magufuli pamoja na Job Ndugai? Hawa ni watu ambao kwa dhamira zao za dhati na nia thabiti kabisa walionyesha uzalendo mkubwa sana kwenye taifa hili. Yaani nazungumzia habari kwamba waliibeba Tanzania migongoni mwao na kuwabeba Watanzania wote kiujumla, ili kuhakikisha kwamba hata angalau wale Watanzania ambao ni wa hali ya chini kuona ni kwamba wanaweza kupiga hatua. Yeye akiwa kama spika wa bunge pamoja na Rais John Pombe Magufuli. Lakini wengine, sina maana kwamba wengine sio wazuri. Wapo baadhi ya viongozi kama hao ni wazalendo, lakini hawataki kuonyesha uzalendo wao hadharani. Lakini hawa watu ni majabali, ni masimba, ni wafalme wa Tanzania, ni masimba ya Tanzania ambao yalikuwa yakiunguruma, hata yale mafisadi yalikuwa yanakaa kimya, hata wale wezi ambao walikuwa wanaiba mali au rasilimali za Tanzania walikaa kimya, walinyamaza kimya, kwa sababu masimba haya yakisimama, yalipounguruma, nchi hakika tuliona hata mabepari na hata wale mafisadi waliweza kunyosha mikono wakisema kweli simba zimeunguruma. Lakini sasa hivi waliobaki ni watu ambao wanajali maslahi yao tu, maslahi ya matumbo yao, lakini hawajali Watanzania, hasa wale wa hali ya chini, hasa wale maskini. Elimu tunazopata pamoja na maisha ambayo tunayaishi ni maisha ambayo sio rafiki. Hiyo yote inatokana kwa sababu watu wazalendo kama hawa hawapo. Hebu imagine Tanzania ya leo kama angekuwepo John Pombe Magufuli na angekuwepo Job Ndugai, majabali ya Tanzania, majabali ya Tanzania. Hebu imagine tungekuwa wapi mpaka sasa hivi, tungekuwa wapi? Kipindi cha John Pombe Magufuli ndicho kipindi ambacho flyover zilijengwa, ni kipindi ambacho barabara nyingi tuliona miradi mingi inaanzishwa, inatengenezwa, inajengwa. Hiyo yote ni kwa sababu walikuwa na mapenzi ya dhati kuona kwamba Tanzania inasonga mbele. Hili ni pigo kiukweli kwa taifa, ni pigo haswa kwa taifa letu, hasa taifa hili la Tanzania. Tuseme nini basi? Ndio imeshatokea, maisha ndio yamekuwa hivyo, hatuna namna mbali zaidi kuomboleza na kuwakumbuka watu kama hawa. Mimi ingekuwa ni option yangu, basi ningesema John Pombe Magufuli pamoja na Job Ndugai basi wangejengewa minara ili iwe ni kumbukumbu, au wangetengenezewa sanamu maalum ambayo hiyo sanamu ingekuwa ni ya kuwakumbuka watu kama hawa ambao walionyesha uzalendo mkubwa kwa taifa hili. Wote tunasononeka na wote tunalia, wote tunatoa machozi, wote kwa pamoja. Unapoona jabali kama hili pamoja na wazalendo kama hawa wanapoteza maisha, basi ni kujiuliza kwamba je, wewe ambaye upo serikalini, ambaye ni msomi, saa ingine umesomeshwa na pesa za umma, umesomeshwa na mali za umma, unaitendea nini Tanzania? Hawa wameumaliza mwendo wao, wamepigana vita vilivyo vyema, mwendo wameumaliza na imani wameilinda. Je, wewe ambaye upo serikalini utakumbukwa kwa lipi?
John Pombe Magufuli tunamkumbuka kwa haya. Katika maisha kuna viongozi ambao wapo madarakani wanasababisha Watanzania wenzao kuwa maskini, wanawadidimiza Watanzania wenzao wawe maskini. Hawana muda, wenyewe wanachojali ni kwamba maisha yao yanakwenda pamoja na vitambi vinazidi kunawili na kujaa na vitambi vyao vinazidi kujaa, lakini hawana mpango. Hawana mpango wa taifa hili, hawana mpango na Tanzania, bali wana mpango wa maisha yao binafsi wao pamoja na familia zao. Lakini hawa watu pamoja na kwamba mapungufu, siwezi kusema mapungufu hayakuwepo, mapungufu yalikuwepo, lakini tunazungumzia mustakabali mzima wa yale waliotutengenezea au mazingira ya waliotutengenezea watu, hasa wale wa hali ya chini, hususan machinga. Machinga ambao leo wanaishi kwa kuhangaika, wanaishi kama wanyama. Wanaishi kama wanyama. Wanafukuzwa, wanakimbizwa. Wamama ambao wana familia wanasomesha shule, wananunua madaftari, lakini leo wanafukuzwa kwenye stendi. Lakini hawa watu Job Ndugai pamoja na John Pombe Magufuli waliweza kuhakikisha kwamba Watanzania wote wananufaika na rasilimali za maisha na kila mmoja anapata mkate wake wa kila siku, kwa sababu walijali utu, uzalendo na ufanyaji kazi na uwajibikaji. Waliweza kuwajibika kwa namna yao wao kama serikali, lakini pia walibeba Tanzania mgongoni kuonyesha ni ishara ya upendo kwa Watanzania. Je, wewe ambaye upo huko serikalini, huko juu, hasa ngazi za juu, uwe ni waziri, uwe ni mbunge, unalifanyia nini taifa? Je, au unawatengenezea nini Watanzania wenzako? Au unaonyesha uzalendo gani? Au unatengeneza kitu gani? Je, utakumbukwa kwa kipi? Hawa wenzetu wamemaliza mwendo wao, wameifanyia Tanzania vitu vizuri. Je, wewe ambaye upo huko, je, unazidi kuwatengenezea Watanzania, unazidi kuwatengenezea Watanzania maisha ya ovyo ovyo, au una mpango wa kuwatengenezea Watanzania maisha ambayo ni rafiki wao, mwisho wa siku waweze kufurahia wao pamoja na familia zao? Au unajijali wewe tu kwa sababu upo huko juu, unasema Watanzania na wenyewe watajijua? Unajua, muda mwingine mtu anaweza akawa anapata shida, anaumia, ananungunika, maisha ni magumu, maisha ni ya shida, dhiki. Kumbe kuna limtu ambalo limekaa serikalini, limekaa limenyoosha miguu, lenyewe ndio lina furaha. Furaha yake ni kuona yule mwenzake anaumia, furaha yake ni kuona mwenzake anaona anahangaika, anavyoumia umia vile, yeye ndo anafurahi. Je, unafikiri utakumbukwa kwa lipi? Utakumbukwa kwa lipi? Wewe ambaye upo huko juu, labda kwa mfano, hebu nichukulie kwa mfano kama mfano, kuna mtu mmoja mwanasiasa mkongwe ambaye yupo hapa Tanzania, anaitwa Antipas Lissu, ambaye yupo gerezani, anateseka, maisha ni magumu, ana familia, anaishi katika mazingira magumu sana ya dhiki na tabu. Lakini wewe ambaye unamfanyia kitu kama hicho, ambaye umetengeneza mazingira kama hayo ili kuhakikisha huyu jamaa unahakikisha kabisa huyu jamaa anapata msoto, anakuwa gerezani, anakula msoto. Wewe unajisikiaje labda unavyokunywa chai na familia yako, watoto wako wanafurahia uwepo wako, lakini kuna familia ambayo inaumia kwa sababu mwanafamilia mwenzao hayupo, yupo jela, anaumia, kesi kila siku zinaahirishwa. Lakini upo wewe ambaye umetengeneza mazingira kama hayo, mazingira ya kuhakikisha kwamba mwenzako anaozea huko, anakaa huko, Familia yake inateketea, familia yake inakaa ina huzuni, inamlilia, maisha ni magumu anayoishi. Je, wewe unajisikiaje? Unajisikiaje? Unajisikiaje unapoona familia ya mwenzako inateteleka, inaumia, na hali uliyosababisha vitu kama hivyo ni wewe? Huwa anasema siasa sio ugomvi. Siasa sio ugomvi, bali siasa ni kukosoana ili kuleta tija na kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Na uzalendo maana yake ni mtu ambaye yuko tayari kuijenga nchi yake, na tunapokosea lazima tukosoane. Lazima tukosoane ili kuhakikisha mwisho wa siku Tanzania wote tunakuwa kitu kimoja, wote tunaishi level ya maisha mamoja. Japo hatuwezi kufanana, lakini at least basi watu wanakula milo mitatu kwa siku. Leo hii kuna Mtanzania anakula mlo mmoja.
Nchi yenye madini, nchi yenye dhahabu, nchi yenye kila aina ya rasilimali. Watu leo mpaka leo mtu unaweza kukuta anaishi kwenye nyumba ya majani, mtu anaishi kwenye nyumba ya tembe. Tanzania ambayo nchi yake ina madini, nchi yake ina kila kitu, ina tanzanite, ina dhahabu, ina mito, ina bahari, ina kila kitu, lakini bado leo kuna Mtanzania anakunywa maji ya chumvi. Unajisikiaje wewe ambao unatengeneza mazingira kama hayo? Unajisikiaje? Unajisikiaje? Jaribu kutafakari kwamba hivi mimi hivi Tanzania naijenga, Watanzania nawajenga au nawafanyeje? Au ndo nawapoteza? Jaribu kutafakari. Uwe ni kiongozi, uwe ni mbunge, tafakari. Sema unatengeneza kitu gani? Unatengeneza kitu gani kwa habari ya Tanzania? Unatengeneza kitu gani? Asanteni sana. Job Ndugai, lala mahali pema. Umeifanya kazi nzuri iliyotukuka na Watanzania tumeiona, lakini leo umetuacha, umeamua kutuacha. Pumzika salama baba, pumzika salama, lala salama. Job Ndugai, Job manake ni kazi kweli, ulikuwa mfanya kazi kweli, jina lako lilisadifu yaliyomo.